Welcome to She's Bold. This is Najma Juma. Siku ya leo tutaenda kuzungumzia topic inayohusu namna ya kujiwakilisha mtandaoni. How can you represent yourself online? Hichi ni kitu ni cha muhimu sana kwa sababu taifa letu ni taifa ambalo ni la vijana wenye nguvu na namba za watu ambao wako mtandaoni zinazidi kuongezeka kila siku. Na ni muhimu tukatumia mtandao kwa manufaa zaidi ya kwetu binafsi na hata kwa ajili ya taifa letu. Vijana wengi wanatumia mitandao kufanyia biashara, wengine wanapata kazi. Na leo tutaenda kuongea na Imani ambaye ni msichana ambaye anahamasisha sana watu kwenye masuala ya digitali, kutumia fursa zinazotokana na digitali, namna gani unaweza ukajiposition mtandaoni na wewe ukaweza kuvuna fursa mbalimbali na ukaweza kuenjoy hii era ya mtandao. Imani, karibu sana She's Bold. I'm so happy to have you today. Sijui huko Njombe mnaendeleaje?
Huku Njombe poa kabisa. Hali ya hewa sio baridi sana kama mwezi wa 6 au wa 7, kwa hiyo mambo ni poa. Nimefurahi sana Najma kunialika kwenye podcast yako nzuri ya She Bold.
Asante sana. Kwanza kabisa tunavyoelekea kwenye mwezi wa kumsherehekea mwanamke, personally napenda kuku-celebrate wewe kwa kile unachokifanya haswa katika mkoa wa Njombe. Ni mkoa au ni nini?
Yes, ni mkoa.
I was like, oh, Njombe ni mkoa? Yes.
Yeah, Njombe ni mkoa.
Yeah.
Yeah.
Okay, yeah. Kwa hiyo hongera sana unachokifanya huko. Ni vijana wachache wanaweza kusimama kutoka mikoa kama hiyo na kuleta tofauti haswa kwenye masuala ya kidigitali. Mi ni mmoja wa subscribers wako kwenye podcast yako ya Digit with Imani. Hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante sana sana, nashukuru kwa kuwa subscriber wangu na ninafurahi kuona kwamba watu wanajifunza.
Definitely. Sasa bwana, leo nataka tuzungumzie how to represent yourself on social media. Nimeona post yako hivi karibuni ukawa unaelezea mambo ya digital CV, unahamasisha watu namna gani wajiwakilishe mtandaoni. Na kwa kuanza kabisa ningependa kujua komenti zako ni zipi kuhusu namna watu wanavyojiwakilisha mtandaoni haswa hapa Tanzania. Hali ikoje?
Kwa upande wangu naweza kusema kwamba Najma, kuna namna tofauti, especially kwa nchi yetu Tanzania, namna ambavyo watu wanavyojipresent mtandaoni. Kuna makundi tofauti tofauti tukiwa mtandaoni. Kuna wafanyabiashara, kuna professionals, kuna watu ambao wanatoa elimu, kuna watu ambao wanachekesha, kuna wezi pia na walaghai, kuna watu ambao wanafanya labda umbea mtandaoni. Kwa hiyo kuna makundi tofauti tofauti kama ambavyo ipo kwenye upande wa analogia. Kama ambavyo umezungumzia kuhusu posti yangu ya kuhusu CV ya mtandaoni. Sasa kila posti zako ama vitu ambavyo unavipakia mtandaoni ndivyo vitakavyo reflect ile biography yako ama wasifu wako, kwa Kiswahili tunasema wasifu wako wa mtandaoni. Kile ambacho unaposti kinaweza kureflect wasifu wako. Yaani hivi ni vitu ambavyo vinategemea. Kwa hata mtu ili akufuate ama aone kwamba wewe unafaa anafaa kuwa mfuasi wako ni kutokana na kwamba amejitathmini, labda anaona kwamba mimi labda napenda kujua vitu vya digital rights, ama mtu ambaye amefuata She Bold anajua kwamba mimi napenda kuona opportunity mbalimbali za wanawake na challenges, kama ambavyo vitu ambavyo unadiscuss hapa Najma kwenye hii podcast yako nzuri kabisa. Kwa hiyo inategemea makundi yako tofauti tofauti.
Asante.
Kwa hiyo sasa CV ya mtu ambaye ameweka mtandaoni ndo itadetermine either mtu amfuate, lakini licha ya kumfuata, unajua ile the way ambapo umejipresent online, hata mtu anaweza kushape namna anaweza kucomment kwenye page yako.
Umesema kitu kizuri sana.
Yes.
Kwa hiyo hata posti zako pia zinaweza kumpa mtu kwamba okay, huyu mtu jinsi alivyojiweka, mimi ni posti vipi, mbona ni comment namna gani? Kwa hiyo unaweza kukuta ile CV yako ndo inampa mtu maamuzi ya either akutreat vizuri ama akutreat vibaya mtandaoni. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba umeweka CV ambayo pia ina reflect kitu ambacho kweli unakifanya kwenye maisha halisi, kwa sababu mtandaoni watu pia wapo wale ambao hana anachofanya lakini tu anatafuta labda msaada wa vitu mbalimbali. Wengine wanataka ushauri, wengine wanataka nini, wengine wanataka consultation na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vile ambavyo wewe umejiweka, vile ambavyo unajipresent, vile ambavyo pia unatoa maoni kwenye kurasa za watu wengine, kunaweza kufanya mtu aweze kukuchukulia vizuri ama kukuchukulia vibaya. Lakini ukiacha tu mtandaoni, hata nje labda umeomba kazi, mtu anaweza kutumia kurasa zako ama wasifu wako wa mtandaoni kuamua kwamba akupe kazi ama asiweze kukupa kazi. Kuna mfano mmoja, kuna taasisi moja ya Uingereza ilimpa tuzo mwandishi wa habari na alifanya kazi nzuri sana, lakini komenti yake ya miaka 10 iliyopita iliweza kufanya anyang'anywe ile tuzo kwa sababu tu ni kama alimdhihaki mtu mtandaoni. Kwa hiyo unaweza kukuta kitu umekichukulia poa, umekichukulia kidogo, na tunajua kabisa kwamba mitandao haisahau. Kitu kimoja kinaweza kukukosesha fursa kubwa ya maisha ambayo huenda ingeweza kubadilisha maisha yako, ingeweza kukutanisha na watu ambao ni potential na vitu kama hivyo. Yes.
Kuna trendi ambayo inaendelea sasa hivi, naweza kusema sio sasa hivi tu, ila ni muda mrefu. Wasichana wa age ya tuseme teenage mpaka miaka ya 30 hapo, tunaona wasichana wengi wanapenda sana kujiexpose. Yaani nikimaanisha focus kubwa ni mwili wao. Simaanishi unaweza ukaposti picha mwili usionekane, hapana. Nazungumzia pale ambako mtu focus kubwa anayotaka uone ni tako labda au ni boobs, unaona?
Yes.
Kwa hiyo watu kama wale jinsi wanavyojirepresent, unadhani inawa-affect vipi?
Mara nyingi nikisema hivi wadada wanaona kama siwatetei.
Mimi nawatetea na ndio maana mimi nawatetea, lakini ukweli utasaidia.
Huwa napenda kusema kwamba yes.
Yeah.
Kuna muda lazima pia umwambie mtu ukweli. Hata tunapofanya hizi harakati ama activism, kuna muda lazima umwambie mtu kwamba unakosea wapi. Hata kama mtu amekubuli labda mtandaoni ama amefanya nini, lakini pia lazima uangalie, je, am I not the reason mpaka mtu amefanya hivi? Kwa hiyo kuna siku moja pia nimewahi kuandika kwamba maudhui yako ambayo unaposti yanaweza kufanya mtu akubuli mtandaoni ama asikubuli. Hata aina ya caption kama ulivyosema, aina ya picha umeonesha nini na vitu vingine. Kwa hiyo pia kabla huja click ile send button ama share button, make sure kwamba umejiridhisha na caption yako ambayo inaambatana na picha ama video ambayo unaipeleka mtandaoni, lakini pia picha yako ama video yako ambayo unakwenda kuishare mtandaoni, hakikisha kwamba umejiridhisha kwamba je, hakuna engo yoyote ambayo inaruhusu mtu kufocus zaidi na mimi na nini hivyo na vitu vingine. Kuna namna kweli, ni kweli tuko huru kupakia chochote ambacho unaona wewe kinafaa mtandaoni, lakini je, hujampa mtu sababu ya kuweza kukutukana ama caption ambayo mtu umeweka, namna vile ambavyo selection ama uchaguzi wa maudhui. Okay, so ni vizuri kufanya uchaguzi sahihi wa maudhui.
Okay. Ni mambo gani ambayo unaweza kutushauri tuyafanye ili tuweze kujiwakilisha vizuri mtandaoni?
Ni kwanza kabisa ni kufahamu kwamba kwa nini uko mtandaoni. Hii ni point ya muhimu sana. Kwa nini upo mtandaoni? Je, upo pale kujifunza? Upo kuuza ujuzi? Upo kufanya biashara? Ama upo kufanyaje? Ukijua hivyo, hii itakusaidia pia kufahamu sasa maudhui gani niweke. Kama leo napitia page ya Najma, najua kwamba Najma ni mwanaharakati wa masuala ya wanawake, anatetea haki za wanawake katika nyanja hii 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 na hii. Kwa lazima pia hata wale ambao wanafanya shughuli ambazo zitaendana na wewe wataona wewe ni mtu sahihi wa kukufollow. Unataka zaidi kujifunza kuhusu kitu gani? Labda elimu mbalimbali, mambo ya maisha, labda kujua biashara. Tunajua utafollow zile peji ambazo zinatoa ujuzi ambao wewe unauhitaji. Kama mtu unauza ujuzi wako, labda anauza ujuzi kuhusu mambo ya digital marketing ama mambo ya haki za watoto na vitu vingine, kufahamu changamoto nyingine mbalimbali za maisha, mtu atajua kwamba Kwa huyu mtu jinsi alivyojipresent mtandaoni, huyu ni mtu sahihi wa mimi kumfollow, huyu ni mtu sahihi wa mimi kwenda kuangalia vitu ambavyo yeye anaweka. Kwa hiyo silaha ya kwanza ni kufahamu kwamba kwa nini uko mtandaoni. Ukishajua kwa nini uko mtandaoni, automatically utafahamu kwamba maudhui yangu ni yawekaje, lakini pia wasifu wangu ni utengeneze namna gani na watu gani ambao mimi ni sahihi kuwafuata. Na hii itakusaidia pia hata kulinda afya yako ya akili ili usikutane na vitu ambavyo wewe hujavitegemea ama hauvitaki kuona ukiwepo mtandaoni.
Kwa kumalizia, umegusia hilo swala la afya ya akili, naona ni kitu ambacho hata smartphones nyingi zinazokuja sasa hivi zina hiyo option. Mtu anawezaje kulinda afya yake ya akili haswa akiwa mtandaoni? Nafahamu kuna watu wanaweza kawa wanasikiliza hiyo wanasema, mimi sina ujuzi naweza kuuza, labda mimi ni mwanafunzi, sasa naenda tu kutafuta umbea labda, au naenda kuangalia tu watu wengine. Like, unamshauri vipi mtu kama huyo?
Kama wiki moja iliyopita niliweka andiko mtandaoni kuhusiana na digital diet, kumaintain ule muda wako ambao unatakiwa kuwepo mtandaoni. Especially kama ulivyoniuliza kwa mwanafunzi, tunajua kwamba ana muda anatakiwa kusoma, kuna muda anatakiwa kurefresh, kuna muda anatakiwa kufanya nini. Hatukatai mtandaoni kuna burudani, kuna nini, kila mtu ana chochote ambacho unakitaka mtandaoni kipo. Kwa hiyo ni vizuri pia kuhakikisha kwamba umejitengea muda maalum wa kufanya ama wa kuwepo mtandaoni na kuweza kuaccess vitu ambavyo unavitaka. Lakini kuna muda mtandaoni kuna access ya vitu vingi, kuna vitu vihitaji, unaweza kupause vitu kama hivyo. Labda saa hizi sitahitaji kuona labda notification ya Instagram ama ya Twitter ama ya nini. Simu kama ulivyosema, simu zinazokuja saa hizi zina hizo vitu. Kuna muda labda sitaki kupigiwa, unaweza kuweka mode. Saa hizi unasema tunaweka labda kindege ama ile do not disturb mode. Kwa hiyo kuna setting nyingi ambazo tunaweza pia kuzitumia wakati tukiwa mtandaoni. Lakini pia hata kuna maudhui fulani ambayo huwezi huyahitaji, labda ulifollow hii account kwa muda fulani ukaona mlengo wake umepotea. Tunaona kuna watu wananunua accounts, si ndio? Umefollow account fulani, labda wewe ulikuwa unataka maudhui fulani, yule mtu ameuza account yake, unajikuta unaanza kupata vitu ambavyo huvihitaji. Kuna unfollow button ambayo unaweza kuitumia ama kuna ile restrict. Kwa hiyo tuzitumie pia hizi button ili kuweza kulinda afya zetu za akili tunavyokuwa mtandaoni. Lakini pia unakuta mtu amekutag kwenye kitu ambacho hukuhitaji kukiona. Sio vibaya labda usijibu ama ukamwambia yule mtu sihitaji kuona hivi vitu, ukaona labda anaendelea kukutaga ama kukutumia. Unaweza kublock pia, ama mwingine ndio hivyo anakutagi ili utukanwe ama ili ufanyaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba una maintain maudhui ambayo unayataka, akaunti ambazo unazifollow, lakini kwa vile vitu ambavyo huvihitaji si vibaya ukisuspend, kwa sababu una uhuru huo mtandaoni na hizi apps zinaturuhusu kufanya hivyo, kuondokana na vitu ambavyo hauvitaki.
Wow, thank you so much Imani kwa mtazamo wako na kushare knowledge yako na sisi. Kuna msichana nilikutana naye hivi karibuni, alinitafuta mtandaoni akaniambia, sasa yeye alikuwa na issue ya confidence, kwa sababu sisi tunafanya programs za wasichana kwa ajili ya afya ya akili, confidence. Akaniambia sababu kubwa ambayo amepoteza confidence ni kwa sababu kuna mtu huko mtandaoni alihaki account, yani alihaki account yake. Actually hakuhaki, alifungua account kama ya kwake, ina jina kama lake, ina picha za kwake, afu akawa anashare picha zake ambazo hajawahi kushare public, ni picha private.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo si unajua picha private unaweza kuta umepiga labda na chupi tu.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akawa anashare hizo picha na hujataka.
Kabisa. Na hujataka.
Kwa hiyo watu wanadhani ni yeye. The girl has lost confidence. Akaniambia, Najma, nime lost confidence. Nikamwambia umefuata process, umemjaribu kumblock, kumripoti hiyo account nini? Akasema nimejaribu lakini sijafanikiwa. Kwa hiyo definitely Imani, we need you in another episode kuzungumzia namna gani mtu ambaye labda amekuwa abused katika mazingira ambayo, yani sijui nisemeje, mazingira kama hayo anatokaje tokaje. Maybe we can have that conversation next time.
Kabisa kabisa Najma, nitafurahi sana kuwepo na kushare kile ambacho nakifahamu labda mtu anaweza kufanya. Yeah.
Can you tell us your social media handles ya podcast yako, watu ambao wanatamani kufahamu mambo ya kidigitali kwa undani zaidi ili waweze kukufollow?
Aha, okay. Podcast yangu inaitwa Dig It with Imani, ambayo mtu anaweza kuiona kwenye digital platforms zote, lakini pia kwenye social media accounts kama Instagram, Twitter, Facebook, LinkedIn. Jina ni hilo hilo, Dig It with Imani. Akiandika hiyo basi itamletea kila kitu ambacho anatamani kufahamu na vitu vingi ambavyo anatamani kufahamu kuhusiana na haki za kidijitali ama digital rights pamoja na digital opportunities, bila kusahau digitalinclusion.
Safi sana. Asante Imani, have a wonderful day.
Asante sana Najma, thank you so much for having me.
Thank you so much for listening. Tumefika mwisho wa siku ya leo, lakini unaweza kuendelea kufuatilia podcast hii katika digital platform zote unazozifahamu: Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, YouTube. And don't forget kushare na rafiki yako ambaye ungependa afahamu mambo kama haya. Zaidi ya yote, unaweza kutuma maoni yako au ujumbe kupitia social media zangu Najma Juma, Facebook, Instagram, Twitter na pia She's Bold Network on Instagram. Thank you and catch me next time.